Tena habarini za jioni, habarini za jioni tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ratiba zote za siku ya leo, namna zilivyotembea, hata namna ambavyo tumefikia katika muda huu tena jioni hii. Ni washukuru wasemeshaji wenzangu wale ambao wamekwisha kuongea na vipindi vilivyotangulia. Bwana wabariki sana. Lakini niwashukuru pia waimbaji wa kwaya. Jamani, Bwana wabariki waimbaji wa kwaya. Sijajua ni kwa sababu labda tuko tumetawanyika sana hapa watu, kuna wakati kama kuna kabaridi fulani hivi, au huenda bado wananishangaa, hivyo tunashangaa wakati wao wananishangaa na mimi nawashangaa kwamba kwa nini watu wao wako namna hii, na wao wanashangaa kwamba kwa nini huyu naye yuko namna hii. Leo tunashangaa. Jioni hii ninatamani kupitisha tena neno la Bwana, na neno la Bwana kazi yake tu ni kwamba huenda likawa linashughulika na mtu mungapi? Mmoja peke yake. Yaani ndio uzuri wa neno la Bwana. Yaani tunaweza kuwa tuko wengi hapa, lakini neno la Bwana linashughulika na mungapi? Mmoja peke yake. Kwa hiyo jioni ya leo huenda kuna take away ya mtu mmoja, na mimi katika muktadha huo ninaomba sasa niwarudishe katika kitabu cha Agano la Kale ili kidogo nichangamshe akili yangu jioni hii ninaposoma Agano hili la Kale, kitabu cha Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 30. Kitabu cha Samueli kinaitwa ni kitabu cha transition, eh? Ni kitabu, ni daraja, the bridge, kutoka kwenye utawala wa kikuhani na manabii kwenda kwenye utawala, kutoka kwenye utawala wa waamuzi, in fact, waamuzi kwenda kwenye utawala wa kifarume. Kwa hiyo ni daraja hapo, daraja hapo. Wangapi wananipata ninachozungumza? Wananipata hivi pale, wananipata pale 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 pale, wale wananipata wale, ule ukanda wa Guantanamo, Kandahari. Jamani, kule mnanipata? Do you get me? Unajua huko Kenya ni watu wa Kiingereza na sisi Kiingereza kilibisha hodi hapa nani Sirari hapa kikapotelea along the way, wakati kikisogea sogea Mamsoma huko Tarime ndani ndani huko. Sasa kilipofika Mwanza kikapotelea kabisa huko ziwani. Yeah. Kwa ukiniona naongea hapa Kiingereza ni kwa sababu tu nina chapia chapia na unga unga na unga unga. Sijui imekaa vizuri eh? Usinikabili kwa Kiingereza. Wewe nipe tu mimi nichapie chapie hivyo alafu maisha yaende. Haleluya. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag. Biblia ya Kiingereza imeandika Ziklag, na hii huwa ndiyo naipenda hii Ziklag. Siku ya tatu hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Ziklag, nao wameupiga Ziklag na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila walichokifanya wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake Walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Na Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mmoja kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sema amina. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Sema amina. 17 inasema Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata ukungu wa jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Sema amina. Naye Daudi akatwaa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, haya ndiyo nyara za Daudi. Mwisho wa kusoma. Ukiona neno la Bwana limekaa vizuri, si unasema amina? Ukiona limeshiba zaidi, unasema amina ya nguvu. Ya somo letu jioni ya leo linasema muulize Bwana ili uongoze kama Kristo. Haleluya. Si moto ndio huo. Tutakuwa tunazunguka tutarudi. Muulize nani? Bwana. Tuombe. Baba, kwa neno lako tunaishi, na kwa kuwa neno lako ni kweli tena adili, nalo lamtia maarifa mjinga, naomba jioni ya leo litie maarifa tena katika vichwa vyetu. Kwa neno lako tutakwenda na kwa neno lako tutashinda. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amina. Mungu akamchagua Daudi na akatuma nabii wake akasema, nenda katika familia ya mzee Yese na kisha ukamtie mafuta yule ambaye nimemchagua kuwa mfalme wa taifa takatifu, taifa langu la Israeli. Kwa hiyo nabii akaenda, na Biblia wote tunaijua inasema ya kwamba akafika nyumbani kwa mzee Yese, akakutana na vijana wenye mionekano mizuri, vijana wenye waliopanda hewani, wenye mionekano mizuri. Ukiwatazama hata wewe unasema kwa kweli huyu bila shaka anafaa. Lakini kila alipoona, Biblia inasema Roho wa Bwana akamwambia la hasha, sio huyo. Wakaendelea hivyo, ndipo ikafika wakati familia inasema kwa kweli wameisha, isipokuwa kako kamoja, ka kijana kamoja peke yake kamebakia, labda hako.
Ndipo nabii anauliza yuko wapi? Kako mashambani. Kazi yake ni kuhangaika na wanyama huko, na kwa sababu hiyo kako kanachunga kondoo. Ndipo nabii akamwambia huyo aletwe naye ili apite kwenye jicho la Bwana, na Biblia inasema akaletwa, na ndipo connection ya Roho wa Bwana ikamwangukia Daudi, na hata neno likatimilika ya kwamba huyo ndiye aliyechaguliwa na Bwana. Naomba nipozi kidogo niwatie moyo watakatifu wa Bwana ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye he is not a favor of money. Haangalii mwonekano wako, haangalii elimu yako, haangalii heshima yako, haangalii ujuzi wako. Nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana tunayemtumikia anaweza kuchagua yeyote, anaweza kuchagua yeyote. Namaanisha hata wewe anaweza kukuchagua. Akamchagua Daudi, na alipomaliza kumchagua, Biblia inasema ndipo Daudi akatiwa mafuta. Naomba hapa sasa nianze kazi ya kichungaji sasa, kazi ya kichungaji hapa. Angalia Biblia inavyosema, Bwana akamtia mafuta Daudi, akamtia mafuta ili awe mfalme wa taifa la Israeli. Anamtia mafuta, lakini kimsingi anapomtia mafuta haimqualify kuingia kwenye cheo cha kuwa mfalme. Kwa hiyo Mungu anachokifanya kinaweza kuitwa kwa lugha ya kwamba Daudi amekuwa anointed but not appointed.
Mm.
Sijui kama unanielewa. Yaani anapotiwa mafuta, anatiwa mafuta, hiyo haimqualify kwamba siku hiyo hiyo anatakiwa kuingia kwenye ikulu ya mfalme, maana cheo cha mfalme kina mtu.
Mm.
Haleluya, haleluya. Natamani hapa niende polepole, maana nataka nijenge concept ya huyu Mungu ambaye ni genius ninayemhubiri katika mikutano hii, ya kwamba Mungu ni genius kiasi kwamba anajua your past before your present, hata kabla ya future yako. Na kwa sababu hiyo Mungu anachokifanya, anaanza kwanza kukutia mafuta. Haleluya. Na nazungumza mtu ambaye ametiwa mafuta na Bwana wa majeshi aliyeko katikati yetu.
Amen.
Angalia Biblia inasema wakati anatiwa mafuta alikuwa na miaka 15, lakini inamchukua miaka 15 mingine ndipo aingie kwenye ikulu ya kifalme.
Mm. Eh?
Kuna mtu bado hajaelewa. Naomba nirudie. Yaani Mungu huyu ni Mungu ambaye ni genius kiasi kwamba huanza kupatana na baraka za watu hata kabla ya nyakati zao za kukabiliana na baraka. Ninazungumza na mtu aliyeko hapa ambaye nataka nikutahadharishe mchana wa leo, usimdharau kijana, usimdharau mwanadamu mwenzako, maana huwezi kujua kesho ni nani. Maana Mungu ni mtaalamu, ana kawaida ya kutia mafuta watu wake tena kisirisiri. Haleluya. Unaweza ukawa umekaa na mkuu wa mkoa, unaweza ukawa na mfanyabiashara mkubwa katika nchi hii, unaweza ukawa umekaa hapa na mtu ambaye kwa kweli ni waziri mkuu wa nchi hii baada ya miaka 15 20 ijayo. Yaani Mungu huyu ni genius kiasi kwamba huanza kutia mafuta watu na ndipo anawasubirisha kuwa appointed kwenye position zake. Na naomba nikutie moyo mama yangu, unapoishi katika mazingira haya usifadhaike moyo. Baba wa mbinguni ni Mungu ambaye anajua kusubirisha watu wake, anajua kuwapatia muda kitambo, anawaandalia mazingira ili yakae vizuri. Na kwa sababu hiyo hali yako uliyo nayo sasa isikuvunje moyo, isikukatishe tamaa, isikusononeshe.
Yes. Amen.
There is a bright future ahead.
Yes.
Na Bwana wa mbinguni amekuandalia mazingira bora. Haleluya. Cha msingi unatakiwa kujifunza namna ya kukaa kwenye wakati wa kusubirishwa.
Uh-huh.
Na huu mzee, huu muda hapa hapa ndipo mwarobaini hapa kwenye kusubirishwa, hapa kwenye kusubirishwa. Na watu wengi wameharibu mambo hapa kwenye kusubirishwa. Yaani watu wengi hapa wamechangamka na kuanza kudai baraka zao kabla ya wakati hapa kwenye kusubirishwa.
Kwenye kusubirishwa, watakatifu wa Bwana, watu wengi wamekata tamaa na kuvunjika moyo, na watu wengi wameacha kuja kanisani kwa sababu ya kusubirishwa. Wengine wanapoona baraka zinakwenda kwa wengine na wao hawazipokei, wanaacha hata kuja kwenye maombi kwa sababu ya kusubirishwa. Ninakutia moyo jioni ya leo, jifunze kanuni ya Daudi ya namna ya kusubirishwa. Yeye anajua, anasema siwezi kunyosha mkono nimtende maovu Mungu kwa kunyoshea mkono kilichowekewa mafuta na Mungu aliye hai.
Amen. Yes.
Na hivyo jifunze namna ya kusubirishwa. Ninazungumza na watoto hapa ambao huwezi ukajua leo ni kwamba watakuwa kina nani miaka ijayo, lakini natakiwa kujifunza namna ya kusubirishwa. Ninachotaka kukazia jioni ya leo, watakatifu wa Bwana, Mungu anajua future yetu kabla ya kuwako wakati wetu uliopita.
Amen.
Yaani anajua hata kabla hatujatungwa mimba na mama zetu ya kwamba tutakuwa na kina nani katika maisha haya. Na ninaposoma neno hili ninafika mahali ninajitia moyo ya kwamba Mungu wangu ameandaa bright future ya maisha yangu. Kuna siku nitakuwa mahala fulani, kuna siku nitakuwa juu, kuna siku nitakuwa matawi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ni yeye aliyeandika ya kwamba nitakuwa kichwa na wala sio mkia. Ni yeye aliyeandika ya kwamba nitakopesha na wala sitakopa. Ni yeye aliyeandika ya kwamba nitakuwa juu na wala sio chini. Haleluya! Na kwa sababu hiyo mimi ni mtoto wa mfalme,
Amen. Amen.
ninatakiwa kuwa na nidhamu wakati wa kusubirishwa. Na hapa panahitajika nidhamu. Kuna mtu hajanielewa, nataka nikwambie jioni ya leo, alikuwa ni Yusufu ambaye Bwana wa mbinguni alitokea kwake katika umri wa miaka 17. Akamwambia kwamba kuna siku ndugu zako wataanguka na kusujudia, lakini baada ya hapo akaishiwa kutupwa kwenye shimo, na baada ya miaka 13 baadaye anaibukia katika ikulu ya Farao. Jifunze kusubirishwa.
Amen.
Hakuna mtu hajanielewa, namaanisha kwamba alikuwa ni Kalebu na Yoshua ambao Bwana aliwatamkia kwamba mtaingia katika nchi ya ahadi, lakini kwa sababu hiyo wakatembea miaka 40 wako jangwani, wanasota na mananzengo ambayo yameahirisha safari yote, yanawasababisha wahangaike jangwani.
Yes.
Jifunze namna ya kuishi kwenye wakati wa kusubirishwa.
Amen.
Daudi akaona hapa, acha tu niwe muungwana. Unajua ningekuwa ni mimi kila ninapoenda kuchunga, maana ametiwa mafuta alafu akarudi tena kwenye kondoo. Sijui kama ulishawahi kuisoma hiyo wewe. Unajua unashindwa kwa sababu unaharakisha. Yaani amemaliza kutiwa mafuta na baada ya hapo nabii akaondoka zake. Sasa inabidi akae darasa la kusubiria. Yaani kupanga foreni. Miaka 15 amepanga foreni, anahangaika na dubu, anahangaika na simba. Yaani Mungu anamwandaa, anatafuta uzoefu wa namna ya kukonga kiti cha kifalme. Sikiliza nikwambie, kuna faida ya kusubirishwa. Haleluya! Maana unaweza kupata mafanikio premature hata ukashindwa namna ya kuwadhibiti, na kwa sababu hiyo Bwana anakupeleka shule kwanza. Tukije nako mwambie Bwana, hii kukosa kwangu hela muda huu ni kwa sababu niko shule. Bwana ananisubirisha, ananipa shule ya namna ya kuzidhibiti zitakapopatikana.
Good.
Anamwambia Bwana, unajua mimi usiseme kwamba sitakuwa na hela. Mimi nina hela, nina hela mtarajiwa. Ukija nikwambie Bwana, mimi nina keshi mtarajiwa.
Niko na kesi.
Yaani mimi ni mfanyabiashara mkubwa mtarajiwa.
Yes.
Na sikiliza nikwambie kwa habari yako, kama ilivyokuwa kwa Daudi, kuna Sauli anakuangalizia kibarua chako mahala fulani. Kuna mtu hajanielewa. Yaani sikiliza nikwambie, kuna Sauli amekushikilizia kiti chako mahala fulani. Kuna Sauli anang'ang'ana na biashara yako kuitazama ili uendelee kupewa darasa kwanza na uvumilivu wa kusubiria. Yuko mahala fulani, na wakati ukifika una take over, na ndipo unasimamia, na Bwana atapita katikati ya baraka zako. Usivunjike moyo.
Amen.
Mwambie so long as nina uzima na kwamba mwili bado una nguvu, usinitabirie Ongea jina yako bwana, usiniangalie hivi. Yaani unaniona hivi hazipo sasa hivi, lakini sikiza nikwambie, hili ni darasa. Ni darasa. Nakula shule kwanza. Maana huenda ninaweza kuzipata mapema. Nisiwe na nidhamu ya namna ya kuzisimamia. Kwa kuna muda Bwana anataka kwanza nile shule kwanza hapa kwa kuangalizia kwa wengine. Nikimwona mzee yule maisha yanakwendaje, nidhamu yake ikoje, maisha yanasongaje, mbona anapiga hatua tu, ninapata shule kwanza. Hazipo sawa, hakuna kazi sawa, hakuna ajira sawa, hakuna nafasi sawa, lakini nina uhakika ya kwamba Bwana ninayemtumikia hajalala. Haleluya! Na yeye anasema mtu mwenye bidii atasimama mbele za wafalme, na kwa sababu hiyo nitapiga kazi. Hazipo mfukoni, nitapiga kazi na nitaendelea kumsubiria hata atakaponitendea wema wake.
Amen. Amen.
Subirisho. Daudi akaanza kupiga bana kachungaji, lakini ni kafalme. Haleluya. Unajua, ningekuwa ni mimi ningekuwa nimeshaanza na kutangaza. Tukikutana na vijana wenzangu, oya, usinione wa hivi hivi mimi. Mimi ni mfalme mimi. Unajua mimi ni mfalme. Mkicheza hapa naweza kutoa oda hapo ukapotea mara moja. Lakini Daudi hiyo hafanyi. Halo? Ninazungumza na mama ambaye mume wake akipata mshahara tu mwezi wa kwanza na anatoka kwenda mtaa wa pili. Wewe usicheze na sisi. Tunakulaga mboga saba pale mezani, tunakulaga mboga saba. Sikiza nakwambia wewe, mshahara mmoja tu. Jifunze kuwa mvumilivu katikati ya kusubirishwa. Daudi akawa mvumilivu, na bahati mbaya siku zikaenda. Siku moja ikatokea, wote tunajua hiki kisa. Ninajaribu kunareti hiki kisa kwa sababu kuna mahala nataka niwapeleke. Siku moja ikatokea kwamba taifa la Israeli limeingia vita na Wamisri na Wafilisti, na taifa lote limekwenda kwenye vita na mfalme naye amekwenda kwenye vita, na Daudi naye yuko nyumbani na mbuzi zake.
Mwambie aingie kanisani ndani.
Ndipo anaambiwa na baba yake, nenda ukawasalimie ndugu zako. Anafika kule anakuta wananzengo wanaume, jeshi lote lililotoka kwa maombi mengi limebakiza kazi ya kusikiliza tu. Jamaa anakuja anafoka, kama kuna mwanaume upande huo aje hapa tuvunjane naye miguu hapa, ni mkanyage kanyage. Watu wakitoka kumaliza kusikiliza tangazo, msheria mkuu akikosa na jamani, tukale kwanza, tukale. Wanaenda kula. Akakuta Daudi ilikuwa na siku karibia 30 na kitu, siku ya 40 huwa wanaenda kila siku kulisikiliza. Alafu unajua kuna wakati fulani Wasabato wana maombi mzee ya kimasikini. Walishakaribishwa kwamba adui muombe njaa. Unakuta wanazee wanaomba, baba siliugue tu, acha kuugua hili kitu. Alafu jamaa haliugui. Linatokeza tena. Pumbavu nyinyi. Ninatukana Mungu wa taifa la Israeli. Na Daudi anakuja leo hii analisikiliza hili hapa. Yaani anapolitazama anagundua fursa. Haleluya. Wakati wengine wanalitazama na kunyong'onyea na kuogopa, wanatishwa na sauti, lakini Daudi anapolitazama anasema, hii, yaani kama ni kupiga hili ndio nitapiga sasa.
Halo, ingia kanisani ndani, niko kwa mkutano.
Anauliza nini? Sikiliza waambie wewe, hii njemba hii hapa ni hatari.
Ingia ndani ndio tutoke.
Na mfalme amefika mahala amesema yeyote atakayelipiga, moja, atapewa nusu ya utajiri, na mbili, atapewa mtoto wa mfalme.
Ingieni ndani, ingia kanisani ndani.
Yes.
Nani akauliza, mnasemaje?
Amen.
Amesema hivi, yeyote atakayelipiga. Nani akasema bwana, nichomekeni basi niendeko.
Ah.
Yaani kwa lugha ya vijana wa sasa hivi, nifanyeni mchongo kwa mfalme ili nilikabidhi mimi.
Yes.
Kwanza unajua hata anaowaambia wanamtazama kwa mshangao. Wewe mzee, hii sio mbuzi. Unazungumzia ajenda ya kondoo. Achana na ajenda ya kondoo, tunazungumzia a giant.
Mpokelee huyu mgeni kwa gate. Wako kwa gate na bike, mpokee tafadhali, ndio yuko kwa gate, ndio hiyo.
Daudi, unajua baada ya kutengenezewa taarifa zikapenya. Unajua watu wakiwa na shida usijifanye unajua kutatua tatizo. Si kama unanielewa. Tuko katikati, tunasukumana, tunatafuta pesa ya spika. Washiriki jamani, lete hela, wote wamekuwa kimya kimya wote. Wewe unamtazama mhamasishaji ni kama hawamuelewi hivi. Akielekeza uso wao wanaingia kwenye maombi. Halafu wakiwa kwenye mazingira hayo, ghafla anatokea mwananzengo nyuma anasema, mtu wa Mungu, tusihangaike sana.
Hiyo spika Jumapili ninaileta, wote waliokuwa chini wanainua vichwa mara moja na kupiga amina ya nguvu. Amen. Maana wanajua hapa mkombozi amefanyaje. Unajua waliposikia watu taarifa mapema zikafika kwa mfalme. Mfalme bana, Bana kuna kamanda kamekuja hapa. Kanasema hii kitu kenyewe hii. Kanajua namna ya kushughulika nacho.
Yes.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na unajua ni kufungua na kufungua. Lete mtu kama huyu hapa. Tuna siku 40 tunasikiliza matangazo. Tunapata njaa, tunakwenda kula. Ndipo Daudi akatokeza. Anambia mfalme, nitakabiliana naye. Na wote mnajua hiki kisa. Najaribu tu kuparaphrase. Sababu namwambia sasa dogo, ngoja nikwambie bana, unajua shida ni moja. Waliokupatia taarifa nadhani walikosea kidogo. Aina ya mtu ambaye tunamzungumzia, yeye tangu akiwa mtoto mdogo alizaliwa kwa ajili ya vita tu. Yeye ni mtu wa vita. Yeye ana experience ambayo kwa kweli ndio iliyotufanya sisi tuwe tunasikiliza matangazo. Daudi akagundua, aha, kumbe kinachoogopesha watu ni CV. Sasa akamwambia mzee, ngoja na mimi nikupe CV yangu sasa. Na kwa sababu wewe umeogopa kwa sababu ya CV. Sasa ngoja nitoe hofu kwa kukupatia CV yako. Sasa mzee, unavyoniona hivi mimi huko wa kwenye mbuzi wa baba huko, makondo kondo kule. Kuna muda simba walitokeza.
Uh-huh.
Wakatoa macho kwa ajili ya kondoo wa baba zangu. Na ndipo nilipotoka mfalme.
Yes.
Nikakamata simba, nikanyanyasa, nikavunja vunja, tupa mahala fulani. Na bado haikuwa simba tu peke yake. Kuna wakati dubu walitokea mfalme, dubu wakali, nikakamata dubu, nikanyanyasa, nikavunja vunja. Kama ni CV. Nadhani mzee umesikia sasa.
Ah.
Na mfalme anasema, nimeshaelewa. Sasa chukua vitendea kazi sasa. Sasa mzee, haya mavitendea kazi ni ya kwako. Maana kama hayajakusaidia atanisaidia mimi. Biblia inasema ndipo Daudi akakabili. Sasa tukio linasema akamuua Goliath. Na baada ya kumuua Goliath, mgogoro unakuja. Waliporudi kijijini, wakina mama wote nchi nzima na vijana wanaimba wimbo unaouliza alama ya kuuliza. Wanasema Sauli ameua maelfu zake, lakini Daudi ameua makumi elfu.
Good. Hey.
Sauli anasikiliza wimbo na wimbo naimbaje? Na Biblia inasema ndani ya muda mfupi Sauli akabadilika, akawa na hasira, akawa na chuki, akaamua kumuwinda Daudi. Na kwa attempt za kutosha amerusha mishale mara kadhaa, lakini Bwana akawa pamoja na Daudi. Ikafika mahali Daudi akasema, kwa kweli katika maisha haya nimejifunza, wako watu duniani unaweza ukafanya kila kitu kuwasaidia, kuwahurumia, kuwaokoa, lakini mwisho wa siku wakakulipa kwa kisasi. Na kwa sababu hiyo ninaamua kujitenga kutoka katika nchi yangu. Na hata hapa ninazungumza na watu wa namna hiyo. Katika maisha haya wako watu ambao uliwalea mwenyewe, umewatunza mwenyewe, umesomesha mwenyewe, umehangaika mwenyewe, lakini baada ya muda wanachokulipa ni kukusema ubaya. Wanasema vibaya mke wako, wanasema vibaya watoto, wanasema vibaya biashara, wanasema vibaya ofisi yako, na wamepitia kwenye mikono yako. Sikiliza nikwambie, katika dunia hii usiwategemee sana wanadamu.
Amen. Yes.
Usiwategemee sana. Wanaweza kukulipa ubaya. Daudi anauliza, jamani, mimi nilipambana na yule jamaa ili nimletee heshima mfalme, na hatimaye badala ya kunilipa wema ninalipa ubaya. Nimekuwa wa kuwindwa, nimekuwa wa yaani muda wote ni mateso. Daudi akasema, kama ni hivi, I'm giving up, ninaachana na nchi yangu. Na Biblia inasema Daudi akaamua kujitenga na nchi yake. Wakati akiwaza kujitenga, ndipo Biblia inasema wanajeshi 600 wenye akili timamu wakajiongeza, wakasema hapana, hata kajamaa kana kitu ndani yake, yuko Mungu ndani yake, yuko Bwana ndani yake, na kwa sababu hiyo kakitoroka na sisi Tunatoroka pamoja. Haleluya. Nataka nizungumze na mshiriki aliyeko hapa. Nataka nikutie moyo mama yangu, jifunze kutembea na watu wa maana, tembea na watu wa faida, tembea na watu watakao kutia moyo. Ukitaka kupata nguvu za maombi, tembea na watu wenye maombi. Ukitaka kupata nguvu za kusoma neno, tembea na watu wa kusoma neno. Ukitaka kujua nyimbo, sikiliza, tembea na wanakwaya. Haleluya. Jifunze kutembea na watu wa maana. Usiende shakara bakara. Yaani wewe kichwa wala mkia hamna. Unatembea utafikiri mbwa. Mbwa iliyokosa direction. Inaelekea kushoto, inanusa kulia huku, mara baadaye tena inapata mchongo upande huu, inagonga tena inaelekea kule. Sasa sikiliza nikwambie, maisha yetu is too short. Mwanaume una akili nyingi za kutosha, unaenda kukaa kushabikia Simba na Yanga, unashabikia Gor Mahia, umevua mpaka shati. Gor Mahia, si unajua timu yangu, unajua Brazil, si Manchester United. Ikifungwa siku hiyo hata kula hui. Wanakujua wewe? Walishawahi kutembelea nyumbani kwako? Kuna siku watakuletea debe la unga. Sasa mbona hui? Unajua dunia imefika mahali imekuwa na watu wajinga ambao uwezo wao wa kufikiria umeisha kabisa. Yaani mtu anashabikia na mwingine amkuta mama mtu mzima amekaa kutazama tamthilia, anaangalia Sterling. Jamani, Sterling wanamtesa Sterling. Yaani Sterling ameteseka jamani. Unatoa na machozi mama mtu mzima na watoto wanakuangalia. Hivi kweli Sterling yuko India kule Bombay? Alishawahi kuja nyumbani kwako?
Hapo.
Sterling ameumia, Sterling kwa kweli, Sterling yani nimeumia Sterling yani eti mpaka hamu ya kula inaisha.
Eh,
Ninakutia moyo mchana wa leo, tunza hayo machozi, utalilia ndugu zako siku wakifa.
eh, yes, yes.
Huyo hawezi kupatia chakula.
Batista wameshindwa.
Na wako hapo watakatifu Bwana. Siku ya Sabato karibia karibia Sabato damu. Wakati jana yake alikuwa kwenye msiba wa Sterling. Yes, Sterling jamani. Ndiye amekufa. Sterling unamjua wewe? Ili anakujua. Yaani wewe unalia wakati mwenzako anapiga pesa. Si unaona level yako ya ujinga? Yaani unalia kabisa, umekaa na umesikitika, hata hamu ya kula haipandi kabisa. Jamani, hivi kweli Sterling ndio amekufa hivi Sterling jamani? Na wakati unasikitika na kulia, mwenzako alikuwa anaigiza. Amejifanya kwenye kuingia kwenye maumivu, anapiga pesa.
Aha.
Na ndio maana imefika mara mimi washirika wangu huwa nawaeleza, kama kuna kizazi cha kulea sasa hivi ni hao wake zetu hao. Kamata mama, tupia kwenye kazi. Tafuta mtaji, tupia mtaji. Ili achakalike na yeye, atukanwe na wateja, aje nyumbani akili imejipanga.
Ah.
Piga akili imetulia. Lakini akikaa hohehahe, wagoigoi hapo, sikiliza nikwambie, ana bidii ya kukuomba hela. Hakuna kiumbe duniani kenye karama ya kuomba hela kama mwanamke. Anakuomba tumizi asubuhi, anakuomba mchana, anakuomba na jioni. Ni mara tatu utafikiri umeandikiwa sindano. Na anakuomba siku 7, 24/7 kwa mwaka mzima. Ndio maana kuna wakati wanaume tunaamua tu kuwa vibe, yani eti unajifanya hii usiombe unakasirika. Sitoi hela, sitoi. Kwani mimi ni benki sitoi? Sikiliza nikwambie, wewe unapoteza nguvu bure. Unayemwambia hawajui kusikia. Anachokifanya nakupa rumu tu kwanza upoe, utulie kwanza upumue. Anaenda kuosha vyombo, akimaliza kuosha vyombo baada ya muda dakika 5 6, baba fulani, si unajua huu muda ndio wa sokoni eh? Ulikuwa umefoka unaamua ya. Na nataka nikutie moyo, kama hautampa kazi, haleluya, kama hautampa kazi, kuna siku atakuomba tumizi hata siku ukiwa ICU. Ye baba we, usikate roho bila hela ya tumizi hapo.
Tuachie ada ya shule. Kama kina mama haya, ukitaka uhitimu piga kazi. Haleluya. Haleluya. Jitupie majukumu. Sasa kama hana kazi, yuko kwenye TV. Analilia steering wa India. Na anasubiria hela zako zile. Kwa hiyo analia huku ananenepa. Sio tu atakuomba tumizi, muda si mrefu anakutangazia tena nataka na hela ya matibabu. Maana ataugua muda si mrefu. Uzito uliopitiliza, anajipanga kwenda kupanga dawati la daktari. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mwanaume wenzangu, hata sisi tunataka kuishi ishipo. Piga kazi moto. Hebu akina baba mnaonisikiliza mchana wa leo, jioni ya leo mnisikilize. Bana, sikiliza nikwambie, tunataka na sisi tuwepo uwepo hapa duniani. Tandika kazi mtu. Mwambie mama, wewe ni genius, lisifu sifu kwanza, lipe kichwa kwanza. Wewe ni genius wewe, akili yako iko active. Sasa kuna mtaji wa milioni 2 hapa. Piga kazi. Haleluya. Naona kuna mama mahala fulani ni kama anataka kuzimia. Piga kazi. Tupunguzie majukumu hapa. Haleluya. Na Biblia inasema ndipo Daudi akakimbia. Hao jamaa wakaondoka naye. Wakakimbia. Kitu cha ajabu ni kwamba wakakimbilia tena kwa Wafilisti. Yaani kitu cha ajabu. Na mimi ninaposoma Biblia huwa naweka kituo, naanza kutafakari. Kumbe kuna wakati unaowadhania maadui wanaweza kuwa msaada kwako. Haleluya. Huwa nawaambia washiriki na wa challenge. Kuna wakati tunajifanya ni wa kiroho sana, tuna connect na wasabato wenzetu tu. Watu wasiokuwa wa dini hii hatuna urafiki nao. Daudi anataka kutupelekea ujumbe, tusikilize niwaambie, kuna siku watu wasiokuwa wa dini hii ndio wanaweza kuwa na msaada zaidi kwenye maisha yako kuliko hata wasabato wenzako.
Yes.
Na kwa sababu hiyo ni lazima ujifunze namna ya kuishi na watu. Kila mmoja ni wa thamani na anaweza kuwa na mchango mkubwa kuliko hata watu wa nyumbani mwako. Daudi anakimbia taifa lake, anakwenda mahali ambapo aliua giant wao katika nchi ya Kifilisti, na mfalme Akishi akampokea. Anajua sifa zake ya kwamba mtu huyo sio mtu mdogo mdogo, ni hatari kwa vita. Mfalme akasema, Daudi, kama ni uhamishoni, kama ni hifadhi, ninakupatia, na sio tu hivyo, ninakupa mpaka na kijiji. Haleluya.
Amina.
Utakuwa unakaa hapa Ziklag, kaa hapa na watu wako, kaa hapa. Mimi kazi yangu ni moja tu, yeyote atakayeniletea fyoko fyoko Daudi, kanikung'utie mtu,
Ah?
halafu nakaa bure. Unaona mwanamke yenye akili mzee, ninajua namna ya kuconnect urafiki. Nimejua kwamba hiki kichwa ni cha maana hiki. Haleluya!
Yes.
Maana huyu ana roho wa Bwana, na siku zote mashindano yote aliyopiga ameshinda. Lazima nitengeneze urafiki naye. Mfalme anamwambia, sikiliza Daudi, utakula, utalala, mazao yataletwa, yaani maisha yako ni safi. Wewe kazi yako ni moja tu, yeyote atakayeleta nikung'utie hasa. Daudi akasema hamna shida, wewe nipe tu mji.
Kabisa.
Na Biblia inasema Daudi akakaa hapo, maadui wote sasa wakawa wanatokea maadui wa Akishi. Ukijichanganya ukawa adui wa Akishi. Akishi anamwambia Daudi, baba ye, wameanza, nifundishie shule hapa. Daudi alitandika watu, alipiga watu.
Alikumbuka.
Na unajua Mungu bwana wakati fulani ni genius. Mungu ni wa ajabu sana. Wakati akitandika kote alikokwenda kwa niaba ya Akishi, siku moja wakatokea maadui taifa la Israeli. Maadui taifa la Israeli. Israeli ikatokea inapigana na mfalme Akishi. Akishi akamwambia Daudi, wametokeza tena, ila mara hii ni ndugu zako. Sasa nitandikie mtu. Sikiliza nikwambie, kama unafuatilia vizuri Biblia, Daudi angepiga mtu. Na Daudi alitaka kuteki advantage ya kukimbizwa kwake na mateso aliyopitia kwenda kujilipiza kisasi. Daudi akapanga jeshi lake.
Na wakaanza kuondoka kutoka Siklaga, wakaenda mwendo wa siku 3, wanakwenda kukutana na taifa la Mungu aliye hai, ambao upande wa pili yuko adui yake Sauli. Daudi na wanajeshi wake 600 wako hapo. Na wakati wakiendelea, Mungu ana akili nyingi, akausoma moyo wa Daudi akasema, huyu atamwaga damu, nisipofanya intervention itatokea tatizo hapa. Sasa alichokifanya Mungu akafanya sarakasi ya mambo mawili. Jambo la kwanza, akaenda kwa mashehe wa taifa la Kifilisti, yani viongozi wa dini, akamwambia, sikilizeni waambie, huyu Daudi huyu anakwenda kupigana na ndugu zake, na tunajua damu ni nzito kuliko maji. Akiwaona ndugu zake namna mnavyowatandika, namna mnavyowanyanyasa, hatavumilia, atawageuka na wote mtapoteza maisha. Wakiwa njiani, mashehe bana wasema, bana jamani, kaa kikao kidogo. Halo, kaa kikao kidogo, tuitane, kaa kikao. Wazee wanaitana pembeni. Sema hayo kabaraza kidogo wazee. Sema sasa sio si mnajua Daudi kabisa, wale tunaoenda kupigana nao ni watu wa damu yake. Sasa tunaweza kupoteza maisha. Akituona tunawatandika, na damu ni nzito kuliko maji, atatugeuka na wote tutapoteza maisha. Sasa cha kufanya, kwa kuwa huyu ni mpendo wa mfalme, tunachotakiwa kufanya sisi tumwambie mfalme hatumtaki Daudi na jeshi lake. Ndipo wakamwambia Akishi, na mfalme akageuka kwa Daudi akamwambia Daudi, umekataliwa baba, sasa ninaomba urudi kijijini, vita hii inaenda kupigana na sisi tu wenyewe. Na Biblia inasema wakati wanarudi mwendo wa siku 3 kijijini, kumbe shetani ana kawaida ya kuzunguka nyuma kuwakabili wale unaowapenda kama silaha ya kukudhoofisha. Wakati Daudi akiwa front line, shetani akapitia huku kwa jeshi jingine tena, likaja likateka kijiji chote, likachukua vitu vyote na kuondoka. Na hapa nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, nataka niwaonye. Hivi nikizungumza ni kuwaonya huko ni Kiswahili cha kawaida. Unajua Tanzania nikizungumza kuonya ninamaanisha kuonya. Wako watu kanisani huko wamezungumza vibaya wazee wa kanisa, wamezungumza vibaya viongozi wa kanisa, na wamezungumza vibaya sio kwa sababu ya viongozi, isipokuwa kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya wake zao, kwa sababu ya ndugu zao. Wamewazungumza vibaya, na wamezungumza vibaya kwa sababu shetani amefaulu kutumia triki ambayo anaifanya kwa Daudi, ya kwamba badala ya kumshambulia Daudi, kwa kuwa amegundua yeye ana msimamo, ana nguvu, anakwenda kwa wale anaowapenda ili aitumie kama silaha ya kumdhoofisha. Ndivyo shetani anavyofanya. Akimwona baba na msimamo wa kiroho, ni mtu wa maombi, mtu wa ibada, mtu wa kanisani, anachokifanya na gundua, hapana, huyu hajaribiwi. Ninachotakiwa kufanya, anakwenda kwa mke wake, anakafanya kamama, sio ka kiroho, sio ka mtu kama maombi, kamama hakaeleweki. Na washiriki wanaanza kutangaza, unajua mzee wa kanisa kwa kweli ni mtu wa kiroho, lakini mke wake. Unajua wachungaji ni watu wa kiroho, mchungaji huyu ni mtu wa kiroho, lakini watoto wake sasa. Sikilizeni niwaambie, na wengine wamekwenda mbali wanasema hajui hata kulea huyu mchungaji. Ninakutia moyo mchana wa leo na jioni hii, ni mbinu ya shetani. Amejua kabisa mzee amesimama na mama amesimama na wamefanya sehemu yao ya malezi, lakini mbinu ya shetani ni kutumia walioko nyuma yako kama silaha ya kukudhoofisha upoteze mwelekeo kwenye maisha yako. Ninakupendekezea mchana wa leo, endelea kujitia moyo katikati ya mashambulizi na hila za mwovu Ibilisi. Daudi anafika kijijini, anakuta hakuna ng'ombe, hakuna punda, hakuna mbuzi, hakuna nyumba, hakuna watoto, vyote vimepotea. Na Biblia inaandika kitu cha pekee, inasema ndipo Daudi na wale wanajeshi wote wakaanza kulia. Unajua, sikilizeni niwaambie, kuna kulia kwa watu wa kawaida, lakini Inatisha sana wanajeshi wakianza kulia. Unaweza kufurahia kumwona mtoto analia mama, lakini ukiona baba wa familia analia ni msiba mkubwa. Daudi analia na wanajeshi, na unajua kwenye kulia kila mmoja analia na korasi yake. Kuna wanaolia kwa besi, kuna wanaolia kwa utulivu, wanalia kiroho. Kuna wengine hawana nidhamu kwenye kulia. Yaani mtu anafumukana mpaka kamasi linatoka, na hiyo kila mmoja analia, na wakati wanalia, huyu analia kushoto, huyu analia magharibi, huyu analia kaskazini. Wakati wakiendelea kulia, ghafla kitu cha pekee Biblia inasema kikatokea. Wakati wanajeshi 600 wakilia, wakaanza kulia huku wakimtazama Daudi, na wanalia huku wanaokota mawe. Na Biblia inasema ndani ya muda mfupi wote wakamgeuka Daudi, wanalia huku anasubiriwa mmoja tu aanzishe jiwe wammalize kwa mawe. Wameamua kumfanya yeye ndio chanzo cha tatizo la familia zao, wasijue ya kwamba hata yeye amepoteza familia kwenye maisha yao. Ninazungumza na washiriki ambao wako kwenye hili kanisa, kimsingi hawawezi kusimama kutatua tatizo. Kila tatizo linapotokea, kazi yao ni kulia, wakielekea kwa watu wengine, watalia wakisingizia. Unajua mwaka huu machangizo ni mengi mno, unajua mwaka huu sadaka zimezidi, unajua mwaka huu maombi yamezidi, unajua mwaka huu effort zimezidi. Sikiliza nikwambie, simama utatue tatizo mwenyewe. Kulia haitatui tatizo. Unatushiriki tunajua kulia humu kanisani. Wewe humu kanisani humu. Mwaka huu yaani hatupumui kabisa. Kila tukikutana, kila Sabato, hela ya jengo, hela ya jengo, hela ya jengo, hela ya jengo. Yaani hivi humu kanisani tumekosa ajenda zingine, jengo tu. Kanalia hapo kameshika jiwe la lawama. Hela ya jengo, hela ya jengo. Ukisimama hapa kuzungumzia uwakili, kashirika anajichanganya, kanaanza kulia pembeni. Kanisa la siku hizi ni kama ujumbe unaisha hivi. Kila siku akisimama mtu, hela, zaka, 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 sadaka, sadaka, sadaka. Na wengine wamefika mahali mpaka wanatuita sisi ni wale TRA. TRA kule Tanzania ni ile inayokusanya mapato. Inaitwa nini ile? Yaani eti mimi nikisimama kufundisha uwakili hapa, yaani yule unasimama watu wanasema TRA ya kanisa imeamka sasa. Mnatuita TRA. Halo? Hizo zote ni lawama za mawe. TRA. Sikiliza niwapatie habari njema. Ni kwa bahati mbaya sana ukijichanganya kuingia kwenye hii kanisa, utachanga mpaka Yesu atakapokuja. Hii ni bahati mbaya sana. Yaani hii church, sikiliza nikwambie, hii church kila kukipambazuka tunabuni majengo, tunabuni miradi na tunataka pesa. Na hii church kwa sababu imekupa heshima ya kuwa wewe ni ukuhani mteule, haleluya, familia ya Mungu aliye hai, familia ya kifalme, na hela zinahitajika. Hebu aliyekasirika nipungie mkono. Pungie mkono. Daudi akaanza kulia na yeye. Muda wangu umeenda, lakini nataka tulimalizie kuhubiri. Wakati analia Daudi akajiongeza akasema, nikilia na hao wajinga wanaolia nitafia mikononi mwao, maana mwisho wa siku watanitandika mawe. Sasa nijifanye kama nimerukwa akili. Daudi unajua anafanyaje? Katikati wakiwa analia, mara ghafla akajifuta kamasi. Abiathari yuko wapi? Abiathari njoo hapa. Wanasema huyu jamaa sisi tulikuwa tunalia naye. Abiathari yuko wapi hapa? Yuko wapi Abiathari? Na Abiathari anakuja anasema, wewe niletee naivera hapa. Nimegundua ni ujinga kulialia hapa. Leta naivera hapa. Nikamuulize Bwana mara moja. Abiathari kuhani akaleta naivera. Daudi akaivana, akaenda kumuuliza kwa Bwana. Biblia inasema ndipo akamuuliza Bwana, je, Bwana niwafate ama nisiwafate? Haleluya. Na Biblia inasema ndipo jibu la Bwana likatoka kusema wafate, bila shaka utawapata. Haleluya. Na unajua baada ya kusikia neno hilo ndipo Daudi ghafla alikuwa analia, sasa amejikaza vizuri mwanaume, amejitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Nataka nizungumze na mshiriki jioni leo ya kwamba sikilizeni, katika matatizo tulionayo Kulia haitatatua. Tunachotakiwa ni kujitia nguvu katika Bwana. Haleluya! Wakaacha kulia. Ndipo Daudi wakashangaa ameanza kupasha kijeshi jeshi. Hiyo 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 hiyo. Tunajua wanajeshi wanamkwala mzee. Hiya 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 hiya. Nani anayetaka kwenda pamoja na mimi? Kakatokea kajamaa na jiwe moja hapa katikati ya 600. Na yenyewe kama kanaanza kumuelewa hivi. Hiya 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 hiya. Hiya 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 hiya. Mara kingine si huyu jamaa naye amejoin, acha na mimi join. Hiya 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 hiya. Mara wakavuka kijiji cha kwanza, mara kilomita 2. Unaona watu wako hiya hiya hiya. Yaani ukituangalia tuna vibe yani. Yaani tumepanda morali, tulikuwa tunalia lakini hapa ni kubadilisha position hapa. Mchaka mchaka mchaka. Kamata mtu kama walipofika vijiji vitatu, vijiji vinne, wakashangaa wakati wa hiya hiya. Kamoja tena huko nyuma, hiya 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 hiya. Hiya hiya. Jamani, kifua kimebana. Sasa niwaambie watakatifu wa Bwana, nendeni tu, mimi nawaombea. Haleluya kanisa. Unajua nataka kuzungumza leo watakatifu wa Bwana. Kwenye hili kanisa lina matukio ya siku za mwisho. Kuna tushiriki hapa kanisani mama. Yaani wakati tunaomba position ya kuimba kwaya, robo ya kwanza hiya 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 hiya. Kwenye mazoezi hiya hiya hiya. Mwaka huu tutarekodi hiya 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 hiya. Robo ya kwanza kwenye mazoezi kako kana vibe. Robo ya pili mara moja kwa wiki akaonekana. Watakatifu wa Bwana, tusonge tu mbele. Mimi nawaombea. Mbona hauonekani? Pumzi kameshakata. Yaani kuna shida. Waangalie wajumbe wa baraza la kanisa mwanzo wa mwaka wakichaguliwa, wanaitwa pale mbele. Yaani tuna match majestically hiya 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 hiya. Yaani utafikiri tunaenda kuchapa kazi ya maana. Baada ya robo ya kwanza lete taarifa. Taarifa. Kanapumulia mashine hapa. Taarifa. Kwa kweli mimi sikufanya kazi.